Mna kila sababu ya kutuamini, kutuchagua tena.
Akieleza kwa ufupi mambo ambayo ameahidi mwaka 2020 na kuyatekeleza, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kinachofuata katika kipindi kijacho ni hospitali za mikoa, pamoja na kusema wana kila sababu za kuchaguliwa tena ili kuendeleza yale mazuri yaliyobakia.
Na viongozi mara zote tuhubiri amani katika nchi yetu. Tukiwa na amani tunafanya mikutano kama hivi. Tukiwa na amani tunafanya ibada zetu katika nyumba za ibada. Tukiwa na amani tunaleta maendeleo katika nchi kama ambavyo tunayaona. Ndugu zangu, tuendeleze amani tuliyokuwa nayo, na yoyote yule atakayetaka kuivunja amani yetu hatutakuwa tayari kumwachia afanye hivyo, tutamdhibiti. Sasa kwa ufupi nieleze mambo ambayo tuliahidi mwaka 2020 na tumeyatekeleza. Kwa sababu yako mengi nitatumia katika maeneo machache sana. La kwanza ni huduma za jamii. Tulisema tutaboresha huduma za afya, huduma za elimu, lakini maji safi na salama. Leo nimesimama mbele yenu kifua mbele nikitaka kusema kwamba tumejenga vituo vya afya katika maeneo mengi sana ya nchi yetu. Tumejenga hospitali za wilaya kila wilaya, na katika mkoa huu tuna hospitali mbili za wilaya nzuri kabisa. Lakini kinachofuata sasa ni hospitali za mikoa, na hospitali ya mkoa wa Kaskazini Unguja imeshaanza tayari eneo la Mahonda. Ndugu zangu, hospitali zetu hizi, zile hospitali za wilaya zinatoa huduma nzuri sana sasa hivi. Ninaambiwa wagonjwa wengine wakiambiwa sasa tayari unataka kutolewa, anasema subiri kwanza, chakula kizuri mno hapa, niacheni hapa hapa.
Sambamba na hayo, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema kama kiongozi katika serikali atatekeleza yale yaliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ilani ya ndani ya jimbo lake, na kuwashauri vijana kuwa na amani na wasikubali kuchokozeka, kwani bila amani hakuna usalama wa nchi.
Sisi tunajipanga kutekeleza yale mambo yote ambayo yamo kwanza kwenye ilani, lakini pia kuna mambo ambayo ni mahitaji specific kwa jimbo letu la Chumbuni. Kwa hivyo tutafanya ya ilani, lakini tutatekeleza na yale ambayo yamo kwenye ilani ya jimbo letu la Chumbuni. Sababu kila mwaka, mimi hichi ni kipindi changu cha tatu, kila mwaka natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna ilani ambayo tunakuwa tunaitayarisha ndani ya jimbo ambayo inakuwa inahusu mahitaji ya jimbo kwa wakati ule. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanikisha kama yale ambayo tumekuwa tukifanikisha kila mara, lakini yote kwa yote, ilani zote tangu mimi nimekaa katika uongozi wangu tumekuwa tukizitekeleza kwa 100%. Kwa hivyo sasa hivi na hii nayo naamini tutaitekeleza kwa 100% na kwa kasi aliyokuwa nayo Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mambo mengi ambayo anaahidi ameyatekeleza, lakini na sisi pia wanachumbuni shida zetu nyingi pia zimetatuliwa kutokana na awamu yake ya 8 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Uzuri wake vijana wengi mimi naamini wameyaona ambayo walikuwa wanayatarajia na yatakuja mazuri zaidi. Ninachotaka niwaambie, amani ndio kila kitu. Haya yote ambayo hata wanaweza kujipanga kufanya hiyo fujo kutokana na amani iliyokuwepo, lakini wakikubali kuchokozeka na kushawishika, maana yake hii amani itaondoka. Na ikiondoka amani haimkosti mmoja au CCM peke yake, itatukosti sote ambao tunaishi ndani ya nchi hii kwa wakati huu. Kwa hivyo ninachotaka na wasisitiza wasikubali kushawishika zaidi katika kufanya fujo. Usalama ambao upo unatunufaisha wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania nzima bila kujali itikadi zetu za chama.
Aidha, mwakilishi wa CCM anayegombea jimbo la Chumbuni Makame Mohamed Sufian Amesema suala la kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na utekelezaji wake anaoufanya ni wa uhakika kwa muda wa miaka 5 aliyokuwepo madarakani.
Tumekuja kumuunga mkono kwa sababu tunamwamini kwa 100%. Kwanza kutokana na utekelezaji wake ambayo umeufanya kwa miaka 5 iliyopita ambayo alikuwepo madarakani, kwa kuhakikisha kwamba kila sehemu sasa hivi tayari barabara zimemwagwa lami. Kwa hiyo kwa 100% kwenye swala la barabara limekamilika, lakini tunaona kuna magorofa ya mashule kwa kila wilaya yamejaa, na nadhani sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe anasema kwamba tunakwenda kwenye muungo mmoja tu, jambo ambalo hilo sasa linaenda kukamilika kutokana na magorofa mingi ambayo yamejengwa ndani ya Zanzibar yetu kwa ajili ya shule. Lakini tuna mahospitali mengi ya wilaya ambayo yamejengwa, nayo manake ni nguvu zake na jitihada zake Dr. Mwinyi. Kwa msingi tunasema Dr. Mwinyi hana uchoyo wala hana hiana kwenye kuleta maendeleo kwenye Zanzibar yake. Anachotaka kwamba kuhakikisha kwamba madaraka yake yanapomalizika yameacha alama ambayo itamfanya atajwe kwa miaka mingi itakayokuja, kwa sababu aliyoyafanya yeye ni makubwa zaidi. Unaweza ukayakusanya huko ya nyuma ukaona kwamba miaka 5 hii alionayo tukimpa na hii mitano, sijui hiyo mitano mwingine anakuja kusema nini cha kukifanya, kwa sababu vitu vyote atakuwa ameshamaliza. Kwa hiyo ndio maana na sisi hatuna jinsi, inabidi tunalazimika kwa furaha tulizonazo kuja kumuunga mkono, kuhakikisha alipo na sisi tunakuwepo, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono na tunapata mafanikio yake ambayo ametuahidi.
Nikiripoti mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.